هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟
Bismillahi kalimati almu'tasimin wa maqalati almutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawri aljairin wa kaidi alhasidin wa baghi adh-dhalimin wa ahmaduhu fawqa hamdi alhamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin wa man ittaba'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Sallallahu alayka ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya Habiballah. Sallallahu alayka ya khatamal anbiya'i wal mursalin. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah, ya rahmatallahi alwasi'a wa ya baba najati al-umma. Ya laitana thumma ya laitana kunna ma'akum fanafuza wallahi fawzan azima. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi ta'ala minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul la as'alukum alayhi ajra illa al-mawaddata fil qurba. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja bwana wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa ni swali watu wanajiuliza, ni kwa nini Al-Imamu Al-Husaini alayhi afdalu salatu wassalam. Mkienda katika ulimwengu wetu, jamii zetu, maswali yaliyokuwepo ni kwa nini Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam? Kwa nini tabu yote hii? Watu wakusanyike, wakae, waweke vikao siku ya kwanza mpaka siku ya 10, eti anazungumzwa Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam. Hata katika ulimwengu wa media, watu katika masala haya ya Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam, watu wamegawanyika makundi mawili. Wako ambao wanaona ni sawa kuweka vikao hivi vikafanyika vya Al-Imamu Al-Husaini alayhi afdalu salatu wassalam na majalis mbalimbali. Kuna watu wanaona ni jambo la sawa kabisa, lakini kuna watu wengine wanaona sio jambo la sawa. Watu wakakaa wakaanza kumzungumza Al-Imamu Al-Husaini alayhi salam. Kwani Al-Imamu Al-Husain nani katika Uislamu?
Na ikhtilafu hii inakuja kulingana na nadharia. Yule ambaye anaweka vikao kama hivi vya al-Imamu al-Husayn alayhi afdalu salat, al-Imamu al-Husayn wakimtizama, wana sababu wao wakiona za msingi zafaa kuzungumzwa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, lakini kuna na wengine hawaoni kwamba katika sababu za msingi kuweka vikao vyote hivi vya kumzungumza al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Lakini mkienda mkatizama makhutaba wanaozungumza katika membari hizi za al-Imamu al-Husayn, utakuta unwani nyingi zinazozungumza ni kwamba utakuta kwamba wanaenda kutoa mafunzo kamili kwamba al-Imamu al-Husayn alayhi salam, kwa nini vile vita vya Karbala na kufanywa vile alivyofanywa al-Imamu al-Husayn alayhi salam. Ndio wengine wakifika, je, ilikuwa ni haki kweli Waislamu wanenao la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, kisha wakamfanya mjukuu wa Bwana Mtume namna walivyomfanya? Hivi yawezekana vipi mtu ambaye anasema la ilaha illa Allah, ambaye hawezi kuwa Muislamu mpaka hii la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, kweli yaweza vipi akaamua na kana maamuzi ya kuhakikisha anakiangamiza kizazi cha Bwana Mtume? Ndugu zangu, Uislamu, mafunzo ya Uislamu, Muislamu ni wajibu wake, sio swala la hiari. Katika Uislamu ni wajibu kumpenda al-Imamu al-Hasan, ni wajibu, sio swala la hiari. Yani Muislamu ana hiari la kusema kwamba mimi naweza nikaamua nika play game, je, naweza kumpenda au nisimpende? Hakuna hiari kwamba mimi nina hiari ya kumpenda al-Imamu al-Hasan au ya kumchukia al-Imamu al-Hasan, kumpenda au kutompenda. Swala hili halina hiari katika Uislamu. Suala la kumpenda al-Imamu al-Husaini alayhi salam sio swala la hiari kwamba mimi Muislamu eti nina hiari ya kumpenda al-Imamu al-Husain au kutokumpenda. Sio suala la hiari katika Uislamu. Suala la kumpenda Bibi Fatima alayha salam, kumpenda binti ya Bwana Mtume, sio suala la hiari kwamba eti mimi nina maamuzi, nikiamua nitampenda Bibi Fatima alayha salam na nikiamua simpendi. Sio swala la hiari. Yani wewe sasa ufikie hatua Mungu hajakupa hiari, wala Mtume hajakupa hiari, wala Uislamu haujakupa hiari kwamba iwe ni hiari yako wewe kumpenda al-Imamu al-Hasan, iwe ni hiari yako wewe kumpenda al-Imamu al-Hussein, iwe ni hiari yako wewe kumpenda Bibi Fatima alayha salam, iwe ni hiari yako wewe kumpenda Ali ibn Abi Talib. Muislamu hakupewa hiyo hiari, achague kwamba je, wataka kuwapenda au hutaki? Wataka kumpenda Hasan au hutaki? Wataka kumpenda Huseini au hutaki? Hakuna hiari hiyo katika Uislamu. Bal Uislamu unatufunza ni wajibu kwa kila Muislamu aliyekubali la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah, ni wajibu kwake yeye kumpenda Ali, ni wajibu kwake yeye kumpenda Fatima, ni wajibu kwake yeye kumpenda al-Imamu al-Hasan, ni wajibu kwake yeye kumpenda al-Imamu al-Hussein. Na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni katika aya ambazo zinawazungumza Ahlul Bait alayhimus salam, bal ni aya ambayo imetoa masulia, majukumu kwa kila Muislamu asema la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah. Amebebeshwa masulia ya aya hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, katika Suratu Shura aya ya 23 anatuambia qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, waambie ewe Mtume Muhammad, waambie Waislamu kwamba wewe hutaki ujira wowote kutoka kwao, Bal ni mapenzi kwa watu wa karibu. Ilikuwa masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walipopewa maisha mazuri na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakafahamishwa Mwenyezi Mungu, wakamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakapata mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakawa wameelimika, wakawa wameelimishwa na Uislamu, wakawa wamepata faida kubwa baada ya wao kuwa Waislamu. Kisha wakamuomba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi masahaba tunaombi hivi, haya yote ulioyafanya wewe ukatubadilisha sisi leo tukawa watu, tukamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukakujua wewe mtume wake, ukatupa maisha mazuri ya Uislamu, je, tukulipe nini ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? So mimi na wewe ni masahaba Bwana Mtume wamuuliza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ewe Mtume, baada ya kutufikishia haya ya Mwenyezi Mungu tukayaelewa, tukawa na maisha yaliyonyooka, baada ya kutupa dawa, baada ya kutupa Uislamu, baada ya kututoa katika ibada ya masanamu, baada ya kututoa katika hali ya mnyonge ya mwenye nguvu kumnyonya aliyokuwa mnyonge, baada ya kutengenezea maisha ya wanadamu, ukatuondoshea maisha ya unyama. Sasa ewe Bwana Mtume, sisi tu masahaba zako twafikiria hivi, tukulipe nini? Tukulipe kitu gani ambacho wewe lau tukikulipa itakuwa tumefanya malipo mazuri? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati ajishauri kwamba wamlipe nini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hii, qul, waambie, la as'alukum alaihi ajra, kwamba sikutakeni malipo yoyote yale, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa mapenzi kwa watu wa karibu. Ndiyo katika masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ibn Abbas akasema watu wa karibu ambao ni wajibu kwa kila Muislamu kuwapenda ni wakina nani? Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal, akasema lamma nazalat, ilipoteremka aya hii, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, ewe Mtume waambie hatutaki malipo yoyote isipokuwa kuwapenda watu wa nini? Wa karibu. Ibn Abbas anasema ilipoteremka, qalu, masahaba Bwana Mtume wakasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man qarabatuka haulai alladhina wajabat alaina mawaddatuhum, ni wapi hao watu wako wa karibu ambao sisi wa masahaba zako ni wajibu kwetu sisi kuwapenda? Ni watu gani ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha sisi masahaba ni wajibu kwetu sisi masahaba kuwapenda watu hao? Ni wajibu kwetu sisi Waislamu kuwapenda watu hao. Ni wapi hao? Qal, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Aliyun wa Fatima wa banahuma. Ibn Abbas anasema tukaambiwa sisi na Bwana Mtume watu ambao ni wajibu kwa kila Muislamu kuwapenda ni Ali na Fatima na watoto wanaotokana nao wawili, wa banahuma, yani Al-Hasanu wal-Husain. Kwa hiyo Ibn Abbas anasema sisi masahaba wa Bwana Mtume hatukuwahi kupewa hiari na Bwana Mtume kwamba sisi ikawa kwetu ni hiari tumpende Hasan, ikawa sisi kwetu ni hiari ya kumpenda Bibi Fatima, ikawa sisi kwetu ni hiari ya kumpenda Ali ibn Abi Talib, ikawa sisi kwetu ni hiari ya kumpenda Al-Imam Al-Hussein. Haikuwa hiari, bal ulikuwa ni wajibu ambao umeteremka katika Qur'ani na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatufafanulia kwa majina kwamba ambao mwapaswa nyinyi kuwapenda ni wajibu kwenu nyinyi kuwapenda baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cha wajibu na watu wa wajibu kuwapenda ni lazima nyinyi Waislamu mumpende Ali, ni lazima nyinyi Waislamu mumpende Bibi Fatima, ni lazima nyinyi Waislamu mumpende al-Imamu al-Hasan, ni lazima nyinyi Waislamu mumpende al-Imamu al-Hussein. Ni wajibu.
Sio ombi, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii na maelezo haya ya Ibn Abbas kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu wa kike na wa kiume kumpenda Ali, ni wajibu kwa kila Muislamu wa kike na wa kiume kumpenda Bibi Fatima, ni wajibu kwa kila Muislamu wa kike na wa kiume kumpenda al-Imamu al-Hasan, kumpenda al-Imamu al-Hussein. Wajibu huu aliyoutaja Ibn Abbas unapatikana katika kitabu Al-Mu'jamul Kabir lit-Tabarani. Waweza kuangalia juzu ya 3 ukurasa wa 39. Ni wajibu, sio hiari. Lakini vitabu ni vingi, lau nikitaka kuvitaja ni vingi. Majma'u Zawaid ni vitabu vingi mno, lakini kwa Muislamu ni wajibu kwake yeye kuwapenda hawa na sio hombi. Nyingine katika hadithi nyingine iliyopokewa vile vile kwa njia nyingine ya Ibn Abbas anasema, lamma nazalat, ilipoteremka, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, qalu, wakamwambia Bwana Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, man haulai alladhina amara Allahu bimawaddatihim, ni wakina nani hao ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha wapendwe, ameamrisha wapendwe, wakina nani? Hiyo katika hadithi nyingine. Qal, akasema Bwana Mtume, Fatima wa waladuhu wa waladuha alayhimussalam. Hiyo ni katika miongoni mwa hadithi. Lakini vile vile al-Imamu Ali bin al-Husayn, al-Imam Ali bin al-Husayn, mtoto wa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, siku moja walipotekwa, tazameni masahaba Bwana Mtume wanajua, wameambiwa ni wajibu kwa Muislamu kuwapenda hawa. Sasa vilipotokea vile vita vya Karbala, akauawa al-Imamu al-Husayn alayhi salam, alibaki al-Imamu Zainul Abidin. Na sababu ya kusalimika al-Imamu Zainul Abidin, alikuwa ni mgonjwa. Yani katika kizazi lao asingekuwa al-Imamu Zainul Abidin, leo pasingelikuwa na masharifu, pasingelikuwa na kizazi cha Bwana Mtume. Kwa sababu siku ile Yazidi aliapa kuangamiza kizazi cha nani? Cha Bwana Mtume. Lakini tazama rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-Imamu Zainul Abidin yeye peke yake alikuwa hai. Wakati al-Imam Zainul Abidin anaumwa, ni mgonjwa, anataka kutoka kuingia katika mapambano, Bibi Zainab anamwambia, unatoka unaenda wapi? Al-Imam al-Hussein kauawa, wewe ni mgonjwa, kusimama ujiwezi, utaweza vipi kushika upanga? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pengine ana jambo lake kwako wewe. Mwenyezi Mungu ndo alokufanya mgonjwa. Hatuwezi kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kwa nini ubaki wewe al-Imamu Zainul Abidin. Imam Zainul Abidin alikuwa hajiwezi kabisa, hajiwezi. Lakini utaona kwamba hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyopita katika ardhi ya Karbala ni kumbakiza al-Imamu Zainul Abidin, kwa sababu lau asingalibaki al-Imamu Zainul Abidin leo kusingelikuwa kuna mtu ana uwezo wa kusimama akasema mimi ni sharifu, pasingalikuwa na uwezo huo. Kwa nini? Kwa sababu kingeishia pale kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kuuawa al-Imamu Zainul Abidin. Kwenye katika dua mwasema nini? Allahumma bihaqqi Muhammadin wa antal mahmud wa bihaqqi Ali wa antal a'la wa bihaqqi Fatima wa anta fatiru samawati wal ard wa bihaqqi al-Hasan wa antal muhsin wa bihaqqi al-Husayn wa anta qadimul ihsani, kisha wa bihaqqi tis'ati al-ma'sumina min dhurriyyati al-Imam al-Husayn. Kwa unaona dhurriyatul Imam al-Husayn, ile dhurriyatul Imam al-Husayn ni al-Imam Zainul Abidin. Kwa maana asingalikuwa al-Imam Zainul Abidin kuwa mgonjwa siku ile, kizazi cha Bwana Mtume kisingefanyaje? Kisingeendelea. Leo angalitokea mtu akajinadi kuwa msharifu, angekuwa ni mrongo, kwa sababu tungalimwambia usharifu uliishia siku ile aliyouawa al-Imamu Zainul Abidin. Kwa hiyo kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Kingalimalizika kwa kuuawa al-Imamu Zainul Abidin. Lakini rahmatul ilahi, ile huruma na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala a'lama haythu yaj'al risalata, akambakiza nani? Al-Imamu Zainul Abidin. Ndo Al-Imamu Zainul Abidin wakati sasa anakongojwa, wameshauawa Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam, wameuawa sasa ni mateka, yuko mikononi mwa jeshi la Yazidi, ni mateka. Wakapitishwa katika mji wa Sham akiwa Al-Imamu Zainul Abidin ni mgonjwa, wakapitishwa katika mji wa Sham. Tunaambiwa lamma jia bihi al-Imamu Zainul Abidin, alipopitishwa pale al-Imamu Zainul Abidin asiran, akiwa ni mateka, fawaqafa ala daraji Dimashqa, qala rajulun min ahli Sham, mtu mmoja katika watu wa Sham alipomuona al-Imamu anapitishwa ni mateka, al-Imamu Zainul Abidin alayhi salam, qama rajulun min ahli Sham, akasimama bwana huyu katika watu wa Sham, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi qatalakum, namshukuru Mwenyezi Mungu alokuweni nyinyi kizazi cha bwana Mtume. Namshukuru Mwenyezi Mungu aliyekuweni nyinyi kizazi cha nani? Nyinyi kizazi cha bwana Mtume. Wa ahalakakum, na akakuangamizeni. Huyo ni nani? Ni mtu katika mtu wa Sham. Narudia, wajibu katika Uislamu kuwapenda. Huyu bwana wakati anapitishwa al-Imamu Zainul Abidin anasema alhamdulillahi alladhi qatalakum, namshukuru Mwenyezi Mungu alokuweni, wa ahlakakum, na akakuangamizeni nyinyi kizazi cha bwana Mtume. Faqala lahu Ali ibn al-Husayn, al-Imam Ali ibn al-Husayn akasimama akamtazama yule mtu akamwangalia, ni Muislamu gani huyu? Akamuuliza al-Imam Zainul Abidin, akamuuliza yule mtu akamwambia, aqara'ata al-Qur'ana, je, wewe umesoma Qur'ani? Wewe Muislamu kweli? Al-Imam Zainul Abidin anamuuliza aqara'ata al-Qur'ana, wewe ni Muislamu kweli? Wewe umesoma Qur'ani? Wewe ambaye unayesema alhamdulillahi alladhi qatalakum, wewe wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuua sisi, Mwenyezi Mungu aliyekuamrisha kutupenda sisi, kisha wewe wasema Mungu huyo huyo kwamba Mungu huyo huyo wamshukuru wewe kwa kutuua sisi. Ndo anamwambia aqara'ata alqur'ana, je, umesoma Qur'ani wewe? Kisha akamwambia qala na'am. Huyu bwana akamjibu al-Imamu Zainul Abidin akamwambia ndiyo nimesoma Qur'an. Al-Imamu Zainul Abidin akamwambia aqara'ata, je, katika kusoma kwako Qur'ani umesoma aya hii, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba? Akamuuliza, je, umesoma aya hii ya Mwenyezi Mungu anayosema waambie ewe Mtume Muhammad, sihitaji malipo yoyote kutoka kwenu isipokuwa ni mapenzi isipokuwa ni mapenzi kwa watu wako wa karibu. Anamuuliza, umesoma aya hiyo? Qala naam. Akamwambia ndiyo. Al-Imamu Zainul Abidin akamwambia fanahnu alqurba ya Shami, akamwambia sisi ndo watu wa karibu, si ndo kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambacho wewe wasema alhamdulillahi alladhi qatalakum walhamdulillahi alladhi ahlakakum. Huyo ndo Al-Imamu Zainul Abidin. Kwa hiyo Al-Imamu Zainul Abidin anatufunza vipi? Mbali na masahaba ambao wanajua kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu, ambao wajibu huu umeteremshwa katika Qur'ani, ni wajibu kwa kila Muislamu kumpenda Ali, Hassan, Hussein na Bibi Fatima, ni wajibu. Al-Imamu Zainul Abidin anasema, naye twamuona athibitisha kwamba huyo ambaye wewe wasema unamshukuru kwa yeye kutuua, basi jua kwamba al-qurba ndo sisi watu wa karibu wa Bwana Mtume ndo sisi.
Ndo siku moja bwana mmoja Arabiyu jaa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala lahu a'rid alayya alislam. Mmoja katika mtu wa jangwani alikuja kutoka vijijini akaingia katika mji, kisha akasikia kuna habari ya Uislamu na Uislamu na nini, akamwendea bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kuwa habari ya mjini ilikuwa ni Uislamu, Uislamu umetanda kila kona. Kisha yule bwana akamwendea kusikia taarifa nzuri nzuri, habari nzuri nzuri kuhusu Uislamu, na alivyokuta namna watu walivyonyooshwa na Uislamu, namna walivyokuwa na maisha mazuri kwa sababu ya Uislamu. Huyu bwana akamwendea bwana Mtume akamwambia, a'rid alayya alislam, niambie Uislamu ni nini, nami nataka kuwa Muislamu. No option, hakuna njia nyingine zaidi ya mimi kuwa Muislamu. Niambie Uislamu ni nini? Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, antashahad an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Akamwambia njia mbili tu, njia mbili tu, tena njia zenyewe wapita tu katika sentence mbili. Sentence ya kwanza nkusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja. Kisha nukta ya pili ni kusema hakika Muhammad ni nani? Ni mtume wake. Faqala a'rabiyu, a'rabiyu akasema atasalni alayhi ajran, nshasema mimi ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, nishakuwa Muislamu. Atasalna alayhi ajra, je, wataka malipo yoyote katika hili? Wataka malipo yoyote? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume akasema illa almawaddata fil qurba, isipokuwa mapenzi kwa watu wa karibu, yale yaliyosemwa katika Qur'an. Basi yule Arabiyu akasema, akamuuliza bwana Mtume, aqurbaya am qurbaka, je, wakusudia bwana Mtume mimi kupenda kizazi changu mimi Arabiyu au mimi kukipenda kizazi chako wewe? Akasema bal qurbaya, akasema kukipenda kizazi changu. Akasema la'natullahi man la yuhibbu qarabatak, akasema laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imfikie kila ambaye asiyependa kizazi chako. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam amin. Bwana Mtume akaitikia dua ya Arabiyu aliposema Mwenyezi Mungu amlaani kila asiyependa kizazi chako, Amlaani kila asiyependa kizazi chako. Arabiyu aliposoma dua hiyo Mtume akasema amin. Maana yake ni nini? Maana yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema amelaaniwa mwenye kumchukia al-Imamu Ali, amelaaniwa anayemchukia al-Imamu al-Hasan, amelaaniwa mwenye kumchukia al-Imamu al-Hussein, amelaaniwa mwenye kumchukia Bibi Fatima alayha salam. Sikwambia lomuua, hatuzungumzi aliyomuua. Al-Imamu Shafi'i, madhehebu kubwa East Africa, madhahabu kubwa East Africa ni madhahabu ya Al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i katika mazungumzo yake ana beti nyingi ambazo zinazozungumza ule wajibu wa kila Muislamu, ule wajibu wa kila Muislamu kumpenda Ali, ule wajibu kwa kila Muislamu kumpenda Bibi Fatima, ule wajibu kwa kila Muislamu kumpenda al-Imamu al-Hasan, ule wajibu kwa kila Muislamu kumpenda al-Imamu al-Hussein, ule wajibu wa kuwapenda Ahlul Kisa wa hawa watano, hawa watukufu watano, ambao katika darasa yangu nilikuambia kwamba tabaka la pili katika Uislamu katika utukufu ni hili tabaka itiratuhu tahira, ni hiki kizazi chake kitukufu Bwana Mtume. Baada ya Bwana Mtume, tabaka la kwanza katika utukufu, tabaka la pili katika utukufu katika ulimwengu wa Uislamu ni hawa itratuhu tahira, ni hiki kizazi chake kitukufu. Kisha tabaka la tatu ndio hawa masahaba Bwana Mtume ambao Mwenyezi Mungu ameamrisha hawa masahaba wa Bwana Mtume wawapende. Ni tabaka la ngapi? Tabaka la pili. Kwa hiyo utaona kama ambavyo ilivyokuwa kwa masahaba ni wajibu kwao kumpenda Mtume, vile vile ilikuwa ni wajibu kwa masahaba kumpenda Ali, Ilikuwa ni wajibu kwa masahaba kumpenda Fatima, ilikuwa ni wajibu kwa masahaba kumpenda al-Imamu al-Hasan, ilikuwa ni wajibu kwa masahaba kumpenda al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu Shafi'i alipozungumza ili tabaka ambalo ili tabaka la pili katika utukufu, Al-Imamu Shafi'i alipozungumza hawa ambao ni wajibu kwetu sisi Waislamu kuwapenda, sio swala la hiari. Al-Imamu Shafi'i katika miongoni mwa beti zake mashuhuri alikuwa anasema, ya ala baiti rasulillah, enyi watu wa nyumba ya Bwana Mtume, enyi watu wa nyumba ya Bwana Mtume, hubbukum faradun minallahi fil Qur'ani anzala, kupendwa kwenu nyinyi ni wajibu ambao Mwenyezi Mungu kauteremsha ndani ya Qur'ani. Wapi? Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba. Sasa Al-Imamu Shafi anasema, enyi watu wa nyumba ya Bwana Mtume, kupendwa kwenu nyinyi ni wajibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauteremsha katika Qur'an. Yakfikum min adhimi al-faqr, bali yatosha fahari yenu nyinyi katika Uislamu, yatosha fahari yenu nyinyi Ahlul Bait katika Uislamu, annakum man lam yusalli alaykum la salata la, kwamba yule ambaye atakayemswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na hakuswalia kizazi chake, basi mtu huyu hakumswalia Mtume. Na hapa Al-Imamu Shafi'i anamaanisha, yushiru al-Imamu Shafi'i ila qawlihi ta'ala qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, kwamba ni wajibu, ni aya iliyoteremka sisi, ni wajibu kwetu kuwapenda hao al-Imamu Ali, ni wajibu kwetu sisi kumpenda Bibi Fatima, ni wajibu kumpenda Hasan, ni wajibu kumpenda Hussein. Wayushiru ila anna salata, anaashiria al-Imamu Shafi kwamba sala ya mtu anna salata ala nabi, sala ya mtu kumswalia Mtume wa alihi, na kuswalia kizazi cha Bwana Mtume, wajibatun fi tashahudi, ni wajibu katika tashahudi. Al-Imamu Shafi anasema ukiwa unaswali ile sala yako wakati wa tahiyatu pale, wakati ule wa tashahud, ni wajibu wewe kumswalia Mtume na ali zake, sio kumswalia Mtume peke yake. Ni wajibu kwako wewe kumswalia Mtume na ali zake. Faman tarakaha, atakayeacha kumswalia Mtume na ali zake, batalat salatu, sala yake ni batil. Lau wewe kwenye ile sala yako ya tashahudi pale ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ala Ibrahima, hukumsalia kizazi cha Bwana Mtume, ile sala yako al-Imamu Shafi'i anasema ile sala yako ni batil utakayoswali. Ile sala ukimaliza kwako pale, kama ni ya dhuhuri, kama ni alasiri, hamna kitu. Kwa nini? Kwa sababu tashahudi yako haikukamilika. Tashahudi yako ilikamilike, tashahudi yako inakamilika kwa kumswalia Mtume na ali zake. Kwa hiyo lazima useme Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Hiyo katika kule kupenda al-Imamu Shafi'i anatuonyesha kwamba namna ni jinsi gani Muislamu hawezi kuepuka kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume. Kwa nini? Kwa sababu swala yake yenyewe haiwezi kukamilika, bali swala yake itabatilika lau atamswalia Mtume peke yake pasi na ali zake. Hii swala yake itakuwa ni batil kwa mujibu wa madhhab ya nani? Ya al-Imamu Shafi'i. Swala yako ni batil. Maana yake al-Imamu Shafi'i anataka kutuambia kwamba swala inaweza kubatilika kwa sababu ya Ali, swala inaweza kubatilika kwa sababu ya Hasan, swala inaweza kubatilika kwa sababu ya Bibi Fatima, swala inaweza kubatilika kwa sababu ya al-Imamu al-Hussein. Asipokuwepo al-Imamu al-Hussein katika swala yako, asipokuwepo al-Imamu al-Hasan katika sala yako, asipokuwepo Ali bin Abi Talib katika sala yako, asipokuwepo Bibi Fatima katika sala yako, sala yako ni batili.
Maneno haya anasema Mshia, anasema Al-Imamu Shafi'i. Anasema nani? Al-Imamu Shafi'i, kwamba sala yako ewe Muislamu, kwa kuwa ni wajibu kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume, tashahudi yako ikikosa kumswalia Mtume na ali zake, huna sala. Ili uwe na sala utalazimika kumswalia Mtume na ali zake. Al-Imamu Shafi'i. Huo katika upande wa nini? Upande wa kupenda. Sasa sikwambii uwapende alafu ukapenda maadui zake. Al-Imamu Shafi'i asemaje? Sikwambii wewe wampenda Al-Imamu Al-Hussein alafu wakati huo huo wampenda Yazid bin Muawiya aliyemuua Al-Imamu Al-Hasan, likoje? Sikwambii mimi wewe eti unampenda Al-Imamu Al-Hasan wakati huo wampenda Muawiya. Sikwambii. Sikwambii wakati huo huo eti wewe wampenda Ali bin Abi Talib alafu wakati huo huo wampenda Muawiya. Al-Imamu Shafi'i anasemaje kuhusiana na upande wa Ahlul Bait? Kuna watu jamanini, nyinyi katika ulimwengu, hata ni hasaba ni Umayya. Nitakuja katika darasa yangu ya kesho ya kumaliza muone namna ulimwengu wa Kiislamu, watu ambao ni wajibu kwetu sisi kuwapenda, kuna watu waliendesha propaganda za kuwachukia. Lakini kwa leo bado tuzungumza kwamba ni wajibu sisi kuwapenda. Sasa Al-Imamu Shafi'i katika maneno yake mengine alituhumiwa. Na nyie katizameni leo alikuwa anatuhumiwa. Al-Imamu Shafi'i katika kitu kilichomuingiza katika tuhuma sana katika ulimwengu wa Kiislamu, Al-Imamu Shafi'i ambaye ndo madhahabu yake kubwa, Waislamu wengi East Africa ni madhahabu ya Al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i alituhumiwa kuwa ni Mshia. Una habari? Al-Imamu Shafi'i alituhumiwa kuwa ni Mshia. Al-Imamu Shafi'i, haya madhahabu makubwa katika Mashariki ya Kati ambayo ni Al-Imamu Shafi'i. Nendeni mpaka baadhi ya misikiti ya masalafi ikiitwa ni misikiti ya nini? Ya Al-Imamu Shafi'i. Lakini Al-Imamu Shafi'i katika tuhuma aliyotuhumiwa, alituhumiwa bitashayyu. Alituhumiwa huyu wenda Shia. Mwajua sababu? Mwajua sababu? Sababu sio Al-Imamu Shafi'i, sababu ni aya, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Al-Imamu Shafi'i ilikuwa mara nyingi akiwataja Ahlul Bait alayhimus salam. Mara nyingi Al-Imamu Shafi'i ilikuwa akimtaja Al-Imamu Ali. Mara nyingi Al-Imamu Shafi'i alikuwa akimtaja Imamu Hasan, alikuwa akimtaja Imam Hussein, alikuwa akimtaja Bibi Fatima. Sasa tizama, anasema kilimkuta nini katika ulimwengu wa Kiislamu alipokuwa akiwataja Hasan na Hussein. Kwa hiyo usishangae wewe leo, usishangae uko wewe umekaa katika vikao eti unamzungumza Al-Imamu Al-Hasan, kuna watu hawakuelewi. Eti wamzungumza Al-Imamu Al-Hussein, kuna watu hawakuelewi. Na watawezaje kukuelewa hali ya kuwa walishindwa kumuelewa Al-Imamu Shafi'i? Yaani imamu wao wenyewe wameshindwa kumuelewa kuhusu hawa watano Ahlul Kisa. Watakuelewa wewe mshia uliokaa eti wamzungumza Ali, uliokaa eti wamzungumza Al-Imamu Al-Hussein, uliokaa eti wamzungumza Al-Imamu Al-Hasan, uliokaa eti wamzungumza Bibi Fatima. Sasa Al-Imamu Shafi'i anasema wakati yazungumza wa Ahlul Bait, anasema Al-Imamu akawa Al-Imamu Shafi'i apelekewa maneno, watu wazungumza mtaani, yule mshia yule, yule mshia yule, yule mshia Al-Imamu Shafi'i. Lakini ilikuwa ikitumika nini? Rafidha. Kwamba rafidhiyu, kwamba huyu katika rawafidha, kama wenyewe wanavyosema. Hamsikii katika hutuba wale jamaa wale ambao ndio walobeba raya, waliobeba bendera ya Al-Umawiya, waliobeba bendera ya Bani Umayya dhidi ya kizazi cha Bwana Mtume, wale waliobeba bendera ya Bani Umayya dhidi ya kizazi cha Bwana Mtume mpaka leo hawapendi kutajwa kwa Ali, mpaka leo wako na ni Waislamu hawapendi kutajwa kwa Al-Imam Al-Hussein. Ndio katika al-Imam wanawahitaji, utasikia hawa ni Rawafidha, hawa ni Rawafidha. Rawafidha maana yake nini?
Yarfudhuna khilafata fulani wa fulani wayaqbaluna khilafata aimma al-athhar, wanakataa ukhalifa wa watu wengine kisha wanakubali ukhalifa tu utokanao na kizazi cha Bwana Mtume. Ndio maana ya nini Rawafidha, wakiwa wanamaanisha kwamba yarfudhuna, wanakataa khilafata, ile khilafa ya wale masahaba walioteuliwa wenyewe, kisha wanakubali kwamba uongozi katika Uislamu ni ule utokanao na kizazi cha Bwana Mtume. Sasa nani ambao wanasema katika ulimwengu wa Kiislamu waongozwa na kizazi cha Bwana Mtume? Si Mashia ndo wanasema? Si Mashia ndo wanaosema? Kwa nani Rawafidha? Wao. Na wao wasema, ukiwauliza wasema kwa msingi ya Qur'ani na Sunna au wasema nje ya misingi ya Qur'ani na Sunna? Watakwambia Bwana Mtume ameacha vizito viwili tu. No way. Bwana Mtume amesema inni tarikum fikum thaqalain, mimi nimekuachieni vizito viwili. Bwana Mtume hajaacha kingine. Anasema mimi nimekuachieni vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kizazi changu, watu wa nyumba yangu. Ndio masahaba alichoachiwa. Sasa al-Imamu Shafi'i alipokuwa akiambiwa yeye kwamba nani ni Mshia, alikuwa akiwajibu al-Imamu Shafi'i kwa sababu ilikuwa mara nyingi kwa sababu ya kumtaja al-Imamu Ali, ya kumtaja al-Imamu al-Hasan, ya kumtaja al-Imamu al-Hussein, katika wale watu ambao walikuwa wanafanyaje, wanafisha utajo wao, jamii isiwataje al-Imamu Ali, jamii simtaje al-Imamu al-Hasan, jamii simtaje al-Imamu al-Hussein. Sasa al-Imamu Shafi'i akasema in kana rafdhan hubbu ali Muhammadin, ikiwa kweli ushia, ikiwa ushia ni kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faliyashhadi thaqalani anni rafidhi, basi majini na watu wajue mimi ni mshia. Nani? Al-Imamu Shafi'i anasema ikiwa kukipenda kizazi cha Bwana Mtume ndiyo ushia, basi washuhudie majini na watu kuwa mimi ni mshia. Nani? Al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i anasema ikiwa mimi nitakuwa mshia kwa kuifata aya ya Qur'an, qul la as'alukum alayhi ajran, ambao ni wajibu katika kila Muislamu kuwapenda hawa. Ikiwa kuwapenda hawa mkuwashia, basi majini na watu wajue mimi al-Imamu Shafi'i ni mshia. Majini na watu wote wajue mimi ni mshia. Maneno ya nani? Al-Imamu Shafi'i. Bal al-Imamu Shafi'i katika maneno mengine akizungumza katika maneno mengine, wakati anatuhumiwa kuhusu kuwapenda nani? Kizazi cha Bwana Mtume. Anatuhumiwa kuhusu kumpenda Ali, anatuhumiwa kuhusu kumpenda al-Imamu al-Hasan, anatuhumiwa kuhusu kumpenda al-Imamu al-Hussein, anatuhumiwa kuhusu kumpenda Bibi Fatima. Al-Imamu Shafi'i anasema alikuwa akipakiwa kwa vikao, panapowekwa vikao kwa baina ya Waislamu, kisha vile vikao vikamtaja Hasan, kisha vile vikao vikamtaja Bibi Fatima, kisha vile vikao vikamtaja al-Imamu al-Hussein. Kama kikao chenu hichi kinamtaja al-Imamu al-Hussein. Imamu Shafi anasema ilikuwa ni mtihani, ilikuwa ni tatizo. Anasema unastaajabu hawa watu wa design gani, eti kutajwa Ahlul Bait alayhimus salam, eti kutajwa Ali ibn Abi Talib, eti kutajwa al-Imamu al-Hasan, wanachukia. Hawa ni umma wa design gani? Sasa al-Imamu Shafi anasema idha fi majlisi dhakaru aliyan, watu wanapokuwa katika kikao kisha wakamtaja Ali, anasema idha fi majlisin, watu wakiwa kwenye kikao, dhakaru aliyan, wakamtaja Ali, wasibtaihi, na wakataja wajukuu wawili wa Bwana Mtume, yani Hasan wa Hussein, wa Fatima Zakia, kisha wakamtaja na Bibi Fatima. Fa ajra ba'dhuhum dhikra siwahum, Wanasemaje? Wanasema yuqalu, wanaambiwa tajawazu, acheni, tajawazu ya qaumi, acheni, tajawazu ya qaumi hadha, acheni nyinyi watu ili la kumtaja Hasan, la kumtaja Hussein, la kumtaja Bibi Fatima. Fahadha min hadithi rafidhiya, hayo hizo ni katika stori za Mashia. Sijui uelewa.
Hizo ni katika stori za nini? Za Mashia. Al-Imamu Shafi anasemaje? Anasema sisi wenyewe tulikuwa tukikaa, kisha watu wakiwa wamekaa eti katika hicho kikao chao wanamtaja Ali, wanamtaja Hasan na Hussein, wanamtaja Bibi Fatima. Anakuja mtu anasema nyie acheni mazungumzo haya, haya ni katika mazungumzo ya Mashia. Ndani Al-Imamu Shafi. Sina je leo mmekaa hapa mamzungumza nani? Si mamzungumza al-Imam al-Hussein. Sikuna mtu nje anakuambia acha hayo mazungumzo kumzungumza al-Imam al-Hussein. Hizo ni katika hadithi za nani? Ni katika stori za Mashia. Hizo ni katika stori za Mashia, sio stori za Qur'ani. Qul la as'alukum alayhi ajran, sio stori za wajibu wao. Kama yeye Muislamu kashajitoa. Ndo al-Imam Shafi anshangaza na watu wao kwamba huyu Muislamu ambaye ameambiwa ni wajibu kwake yeye kuwapenda hawa, eti anajitoa. Anaona kwamba pakitajwa Ali, pakitajwa Hussein, pakitajwa Hassan, kwamba hanka katika mazungumzo ya Mashia. Al-Imam Shafi'i. Sasa Al-Imam Shafi'i narudia, anasema idha fi majlisin dhakaru Aliya, tunapokuwa katika kikao akatajwa Ali wa sibtaihi, na akatajwa Hasani wa Hussein wa Fatima Zakiya, na akatajwa Bibi Fatima. Yuqalu, husemwa tajawazu ya qaumi hadha, acheni nyinyi watu mazungumzo haya, fahadha min hadithi rafidhiya, haya ni katika mazungumzo ya Mashia, achaneni nayo. Nani huyo anayesema? So mshia ni nani? Ni al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i ambao wafuasi wengi. Sasa al-Imamu Shafi'i, ulikuwa unawajibuje wewe al-Imamu Shafi'i? Na sisi tuwajibu. Wewe al-Imamu Shafi'i, walipokuwa wewe ukimtaja Ali, ukimtaja Bibi Fatima, ukimtaja al-Imamu al-Hasan, ukimtaja al-Imamu al-Hussein, kisha wakaja kukuambia nyinyi acheni hayo ni katika mazungumzo ya Mashia. Wewe al-Imamu Shafi'i uliwajibu nini? Majibu yako yalikuwa nini wewe al-Imamu Shafi'i? Al-Imamu Shafi'i anasema majibu yake, anasema bari'tu ila al-muhaymin min unasi yarawna ar-rafdha hubba al-Fatimiyya. Mwenyezi Mungu aniweke mbali na watu ambao wanaona kukipenda kizazi cha Bibi Fatima, kumpenda Bibi Fatima, kumpenda al-Imamu al-Hasan, kumpenda al-Imamu al-Hussein, kumpenda Ali bin Abi Talib, wanaona kwamba nkuamshia. Mwenyezi Mungu aniweke mbali na watu hao. Simuelewa? Imamu Shafi anasema maneno yake ilikuwa anasema, ewe Mwenyezi Mungu niweke mbali na hawa watu wanaoona akitajwa Hasan, akitajwa Hussein, akitajwa Ali, akitajwa Bibi Fatima kwamba katika mazungumzo ya Mashia. Ewe Mwenyezi Mungu nitenge na watu hawa. Lugha nyingine, kwa lugha nyingine, al-Imamu Shafi'i alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu mchana na usiku aepukane na watu wenye kuwachukia nani? Bibi Fatima. Aepukane na watu wenye kumchukia nani? Al-Imamu Al-Hasan. Mwenyezi Mungu amweke mbali na watu ambao wanamchukia nani? Ali ibn Abi Talib. Ndio Al-Imamu Shafi'i akasema bari'tu ila al-muhaimin min unasi yarawna ar-rafdha, wanaona ushia hubba al-Fatimiyya, ni kumpenda nani? Bibi Fatima alayhi salam, bal kupenda kizazi cha Bwana Mtume. Bal al-Imamu Shafi'i alayhi salam, al-Imamu Shafi'i katika maneno yake mengine, katika beiti zake, Al-Imamu Shafi'i ilikuwa daraja yake ya mwanzo ya kufanya tawassul ilikuwa ni Ahlul Bait. Imamu Shafi'i, sikwambii Mashia mimi, nakwambia Al-Imamu Shafi'i. Mashia si wanadua tawassul eh? Kwa Mashia watafanya tu, sio? Watafanya tu tawassul eh? Sasa Al-Imamu Shafi'i ilikuwa akitaka kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bilwasila, kwa njia isiyokuwa ya moja kwa moja ambayo ndio huitwa tawassul. Alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu kupitia hawa watukufu, kupitia hawa watukufu watano. Hufanya tawassul kupitia Mtume, hufanya tawassul kupitia Ali, hufanya tawassul kupitia Bibi Fatima, hufanya tawassul kupitia al-Imamu al-Hasan, hufanya tawassul kupitia al-Imamu al-Hussein. Al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo Al-Imamu Shafi'i mwenyewe anathibitisha kwamba tawassuli bora, kutawassuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutawassuli kupitia Mtume, ni kutawassuli kupitia Ali, ni kutawassuli kupitia Bibi Fatima, ni kutawassuli kupitia al-Imamu al-Hasan, ni kutawassuli kupitia nani?
Al-Imamu Al-Hussein. Tazameni maneno yake mazuri katika tawasuli. Anasema Al-Imamu Shafi, tena tawasuli yake ilikuwa katika jambo kubwa la kitawasuli, ilikuwa katika jambo kubwa. Wacha wewe utatawasuli katika mambo madogo madogo. Yeye anatawasuli kupitia hawa maimamu, kupitia Ali, kupitia Hasan na Hussein kwa jambo zito la siku ya Kiyama, sio katika jambo la kidunia, katika jambo la katika jambo zito kabisa la siku ya Kiyama. Anaonyesha tawasuli yake Al-Imamu Shafi. Imamu Shafi alikuwa anasemaje? Anasema alu nabiyyi dhari'ati. Anasema kizazi cha Bwana Mtume ndiyo njia yangu. Kizazi cha Bwana Mtume njia yangu, wahum ilaihi wasilati, na ndio njia yangu ya kumfikia nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Arju bihim u'ta ghada, ninatarajia kesho ambayo ni siku ya Kiyama kupewa biyadil yamini sahifati. Ona eh? Anasema mimi ninatarajia kupitia hawa Ahlul Baiti kupewa kitabu changu siku ya Kiyama na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkono wa kulia. Kasomeni Qur'ani. Wenye kuingia peponi waliopokea vitabu vyao kwa mkono wa nini? Wa kulia. Ukipokea kitabu chako kwa mkono wa kushoto ni nini? Ni shida zako, eh? We ni mtu wa peponi. Kwa hiyo atofautishwaje mtu wa peponi na mtu wa motoni? Al-Imamu Shafi anasema wale watu wanaoenda peponi hupokea vitabu vyao kwa mkono wa nini? Wa kulia. Na wale watu wanaoenda motoni hupokea vitabu vyao kwa mikono ya nini? Wa kushoto. Sasa anasema mimi kuhusiana na kupokea kitabu, basi kwa hakika watu wa nyumba ya Bwana Mtume, Ali, Fatima, Hasan, Hussein, hawa ninatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia hawa anipe kitabu changu kwa mkono wa kulia. Allah. Huyo ndo al-Imamu Shafi'i. Huyo ndo nani? Ndo al-Imamu Shafi'i. Ndo utaona al-Imamu Shafi'i kana yuttaham bitashayyu. Alikuwa al-Imamu Shafi'i alikuwa anatuhumiwa kuwa ni mshia. Al-Imamu Shafi'i katika tuhuma kubwa aliyotuhumiwa al-Imamu Shafi'i ni kuwa yeye ni mshia. Sababu kubwa ni kwa kuwa anampenda Ali. Sababu kubwa ni kwa kuwa anampenda al-Imamu al-Hasan. Sababu kubwa ni kwa kuwa alimpenda nani? Al-Imamu al-Hussein. Sababu kubwa kwa kuwa alikuwa anampenda nani? Bibi Fatima. Sababu kubwa ni kwa kuwa anapenda kizazi cha Bwana Mtume kama Qur'ani ilivyomwamrisha. Utashangaa wewe leo. Wewe utashangaa mtu akaja kukushangaa wewe eti wapenda Ahlul Bait. Ikiwa watu wameweza kumshangaa al-Imamu Shafi'i, ikiwa watu wamemtuhumu al-Imamu Shafi'i kwa sababu tu ya kuwapenda kizazi cha Bwana Mtume, kisha akatuhumiwa kwamba yeye nani? Ni mshia. Utashangaa wewe leo kutuhumiwa ni mshia. Si mnaona watu wanakimbia sasa, watu wamekuwa mpaka watu wanakimbia eti kwa sababu ya ushia. Mtu anakimbia jina al-Imam, anakimbia jina la kumuita mwanawe Hasan. Ha? Kwa nini? Kwa sababu mashia bwana huwaita watoto wao haya majina bwana. Sarat asma'u shi'ia, yashakuwa majina, sarat asma shi'ia, yamekuwa majina ya kishia sasa. Kuita Hasan, kuita Ali, kuita Fatima, so majina ya Kiislamu tena. Kwa nini? Kwa sababu wamejazwa chuki. Leo mtu hayuko tayari mtoto wake aende akakae kikao pale anatajwa Ali bin Abi Talib, akajifundisha Ali ni nani, akajifundisha Bibi Fatima ni nani, akajifundisha al-Imam al-Hasan ni nani. Lakini wako tayari kuacha wale watu wanaenda kwenye mabanda ya pombe. Mwangalieni Uislamu. Huo ndio Bani Umayya. Huo ndio Bani Umayya. Yaani mtu anayefanya maulidi ni mbaya zaidi kuliko yule aliyokuwa klabu ba. Huo yani huo ndio Bani Umayya. Yaani huo ndio Bani Umayya. Katika zama za sasa ukijiuliza kwamba je, al-Imamu al-Hussein alikuwa anapinga nini? Na ndio katika darasa yangu. Al-Imamu al-Hussein alikuwa anapinga nini? Al-Imamu al-Hussein alikuwa awapinga watu kama hawa. Leo anatoka anakuambia maulidi ni bid'a, sehemu ambayo anatajwa Mtume, lakini haoni bid'a na uharamu kwa wale wanaenda klabu na baa.
Hii nguvu anayoitumia ya kuwazuia watu kumtaja Mtume, vipi angalitumia kwenda kuwazuia watu kwenda ba? Waona? Ndio Bani Umayya uliopingwa na nani? Uliopingwa na al-Imam al-Hussein, kwamba mtu yuko tayari kutumia nguvu zake, kutumia membar, kutumia msikiti kumzuia mtu kwenda katika hadhara ya kumtaja Mtume, lakini hayuko tayari kuzuia kwa hiyo membar kuhakikisha anafikisha watu wasiende ba. Si ndio Bani Umayya? Sasa fikiri eti Muislamu leo kabisa, na katizameni katika mitandao, watu sasa hivi wanakaa wanazungumza habari za al-Imam al-Hussein, kisha watu wakaruka na unwani zao wale Bani Umayya wenyewe ambao tutakuja kuzungumza sharru nasi man fil ardh, katika watu ambao nshari ya Mwenyezi Mungu katika ardhi, minhum Bani Umayya, ashajara almal'una, mti ulolaaniwa katika Qur'an, Bani Umayya. Akhtaru nnasi fil Islam, watu waliokuwa hatari zaidi katika Uislamu, Bani Umayya. Kwa hiyo utaona hata vitimbi. Kuna mtu aliniuliza hivi, imewezekana vipi kwamba hawa Irani hawa wakamshinda Muamerika na Israeli? Nkamuuliza watashindwaje na hali ya kuwa wao wanafata kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wewe unawashindwaje wale? Vile vita vyao vita vya Karbala tu, kwa sababu wale katika maisha yao kila siku kwao ni siku ya Ashura, kila siku kwao ni siku ya Ashura, na kila ardhi kwao ni ardhi ya Karbala. Ndio walivyoleleka hivyo, wanaleleka na shiari hiyo utamaduni kwamba kila siku ni siku ya Ashura, ni ile siku aliowawa al-Imam al-Hussein, na kila ardhi ni ardhi ya Karbala. Kwa maana nini? Kila siku ni siku ya Ashura, ni siku ya kupambana na dhulma. Ndio wameleleka hivyo, kila siku ni siku ya kupambana na dhulma, lakini kila ardhi iliyofikia dhulma ile ni ardhi ya Karbala, lazima isafishwe. Nini nsera? Nsera. Kuna watu mpaka leo ulizana hivi, nini maana ya kila siku ni siku ya Ashura na kila ardhi ya Karbala? Ndio maana yake hiyo. Maana yake kila siku ni siku ya kupambana na dhulma, kuanzia dhulma wewe mwenyewe kujidhulumu na kudhulumu watu wengine, eh? Al-insana anaweza akawa dhalimun li nafsi, anaweza akawa na dhulumu nafsi yake. Kwa hiyo kwanza ni kuhakikisha kwamba wewe watengeneza mapambano ya kuitoa nafsi yako katika dhulma, ya kuanza kujidhulumu wewe kabla ya kudhulumu nyingine. Ndio maana ya kila siku ni siku ya Ashura. Al-Imam al-Hussein alipambana kwa kuizuia dhulma, lakini kila ardhi ni ardhi ya Karbala. Kila ardhi ndani yake ikiwa ina dhulma ndani yake, ardhi ile inatakiwa ifanywe kuwa ardhi nzuri. Ni sera ya nani? Ya al-Imam al-Hussein. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye tuwe ni vipenzi vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutwike katika vifua vyetu mapenzi ya kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam. Mwenyezi Mungu atutie nguvu kwa amri yake ya kuwapenda Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.